Mashindano ya mbio za pikipiki maarufu kama Enduro yanatarajia kuanza kutimua vumbi hapo kesho. Kutoka mkoani Kilimanjaro, Captain El Capitano Michael Malue ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mashindano ya pikipiki yajulikana kama Enduro Vasso huku mkoa wa Kilimanjaro, katika mashamba haya ya Vasso yanataraji kutimua vumbi hapo kesho, lakini hali ya hewa huku ni vumbi. Barabara ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya mashindano hayo, kuna maji, kuna matope, ni kila aina ya ushindani. Kutakuwa na makundi mawili kama ilivyo kawaida ya enduro, kutakuwa na wale wanaojiita expert, lakini vile vile kutakuwa na wale ambao wanacheza kama intermediate, yani wale wanaocheza kwenye ngumu na zile ngumu kumeza. Lakini kama unavyoweza kuwaona madereva wenyewe wakiwa wanafanya mazoezi, kwa maana kwamba baada ya kuangalia zile njia, mazoezi yao unaona kabisa tayari wameshaloa matope. Aliyekutangulia mbele, basi wewe uliyekuwa nyuma unakuwa na kazi ziada kuhakikisha kwamba upati lile tope ili uweze kuangalia njia vizuri. Tupate nafasi pia ya kuwasikiliza na wao wanasemaje.
Mashindano ni mashindano tu, mbona ni fanani kwa wote. Si wengi alipita mto, ile river kubwa, kwa sababu alihangaika kwenye ile daraja, aligopa. Ni daraja mbamba kabisa ya ubao, so ni kama wewe unguka tu, wewe unguka moja kwa moja kwenye maji. So wengi alihangaika kule.
Kwa kweli njia ya sasa hivi imebadilishwa na ni ngumu tofauti na mwaka jana. Ni ngumu kwa sababu kuna madimbwi mengi ya maji, kuna mito, barabara ina matope, kama kuna hivyo vigongo vikali, kuna majani, kwa hiyo ni ngumu kweli.
Basi hiyo ndio hali halisi ya mashindano haya ya enduro. Enduro ni kifupi cha neno endurance. Ripoti kutoka katika viwanja mashamba haya ya Vasso huku Kibosho mkoani Kilimanjaro, naitwa Captain Mike Malue wa Azam Sports.
Pana ngumu hapo na ngumu kumeza, mambo ya enduro hayo.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.